Jamani, katika ibada hii tuweze kila mmoja wetu kutafakari juu ya maisha yake ambayo Mungu ametupatia hapa duniani. Ni ya miaka mingapi? Ni ya siku ngapi? Ni ya miezi mingapi? Hatujui, hatujui. Ndio maana baba moja monaki alisema ni vizuri kuongoka kabla Kristo hajaja. Ni vizuri kuongoka kabla hajaja. Kuna watu wanangojea kama kuna dalili fulani watazipata. Uongoke kabla Kristo hajaja. Atakuja lini? Atakuja lini? Kwa kuwa hujui atakuja lini, uongofu ni leo, ni sasa hivi, ni muda huu, ni katika ibada hii. Ongoka leo ili anapokuja dada mauti, alisema Francisco wa Asizi, anapokuja atukute sisi katika neema ya Bwana, atukute sisi katika njia zake, atukute sisi katika ushirika pamoja na Mungu. Tamshukuru kwa zawadi ya kanisa ya kutupatia kila mara nafasi ya kukumbuka vipindi vizuri vya maisha yetu, kutambua kuwa sisi tutakufa, kutambua kuwa wale waliokufa si kama wamepotea. Hapana, hapana. Wengi wao wako mbinguni, wengi wao wako toharani, na sisi tulio hai kupitia neema zake Mwenyezi Mungu tuweze kuthamini kuwepo wao huko waliko, na tuweze kuishi ipasavyo, tukitumaini rehema, huruma yake, neema zake, ili tupate kuishi katika hiyo neema na ukamilifu, na hivyo vitusaidie kuweza kushiriki na ndugu zetu watakatifu ambao